On air kutokea pa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christ Boy underscore TZ, na moja stori kubwa ambayo mi binafsi na kusogeza right now kutokea pa BongoMedia1 is all about si ngoma Ndombolo kutoka pale Kings Music bana kufanya maajabu pale katika mtandao wa TikTok. Bana, kwa wale mashabiki wote wa Kings Music, lakini pia kwa mashabiki wote wa Alikiba kutokea hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki, lakini pia barani Afrika na duniani kote, ni kwamba ngoma ya Ndombolo kutoka pale Kings Music ndio ngoma namba moja ambayo this time ina trending pale katika mtandao wa TikTok bana, worldwide. Bana, hii ni habari njema sana kwa lebo ya Kings Music, na huenda mwaka huu ukawa ni mwaka mzuri kwa lebo ya Kings Music. Lakini pia kama utakumbuka, audio ngoma hii ya Ndombolo kutoka pale Kings Music iliachiwa mnamo tarehe 10 ya mwezi wa 6 2021, ilikuwa majira kama saa 2, na mpaka this time tunapokusanua tayari kwa upande wa audio ngoma hiyo imeshafikisha watazamaji zaidi ya 700,000 pale katika mtandao wa YouTube kwenye YouTube channel ya mtu mzima Official Alikiba, ambayo mpaka this time ninavyokuambia tayari imefikisha subscribers zaidi ya 849,000 ikikaribia kufikisha subscribers 850,000. Lakini pia kwa upande wa video iliachiwa official mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 6 2021, mpaka this time ninapokusanua kwa upande wa video ngoma hiyo ipo namba 2 on trend kwenye trending tab ya nchini Tanzania katika category ya trend for music, lakini pia ikiwa tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 2.1 pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia good news ni kwamba baada ya ngoma hiyo kuweza kufanya maajabu pale katika mtandao wa TikTok na kuwa ngoma namba moja ambayo this time ina trend duniani katika mtandao wa TikTok bana, mwanadada Mange Kimambi maarufu kama Team Kiba, ambaye this time tumeona ameipush ngoma hii kinomanoma na akaamua kuibeba kama ngoma yake na kupost zile video clip ambazo right now zinafahamika kama Ndombolo Challenge, akiendelea kuzipost pale katika official page yake ya Insta. Of course Mange Kimambi amewachana baadhi ya wasanii na watu wote ambao wapo kwenye industry ya muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania kwamba wasimchukulie poa mtu mzima Alikiba kwa kile ambacho amekifanya kwenye ngoma ya Ndombolo na kuifanya ngoma hiyo kuwa namba moja pale katika mtandao wa TikTok ikitrending duniani. Hivyo watu wachukue fursa kumpongeza mtu mzima Official Alikiba kwa kile ambacho amefanya kwenye ngoma ya Ndombolo. Of course Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Insta bana alichukua screenshot ya post ambayo mtu mzima Official Alikiba aliposti siku ya jana, kama unavyoona wena kwenye skrini yako, alivyokuwa akiwashukuru mashabiki zake baada ya kuifanya ngoma hii ya Ndombolo kuwa ngoma namba moja ambayo ina trend duniani pale katika mtandao wa TikTok, ikiwa na posti zaidi ya 4,000 watu wakicheza ngoma hiyo pale katika mtandao wa TikTok, kisha akaambatanisha ujumbe huu katika posti hiyo ambayo iliposti siku hii ya leo, nikimaanisha tarehe ya leo, nikimaanisha tarehe 22 ya mwezi wa 6 2021. Maana Mange Kimambi alianza akisema ya kwamba jamani, tujifunze kusifia vya kwetu. Hii ni historia mpya imewekwa Tanzania. Mambo ya kutrending namba moja TikTok worldwide ni mambo ya kina Drake, Chris Brown na Megan. Kina Drake wenyewe siku hizi huwa wanavizia kutoa nyimbo zenye kudance ili zikatrend TikTok, so this is huge for Kiba. Na bana, huo ni ujumbe Mange Kimambi. Kisha akaendelea akisema kwamba na kuanzia sasa kila msanii TZ ataanza mambo ya kusema ana trending TikTok, but just remember who did it first, the king did it first. Akaandika hail to the king, yani akambatanisha na emoji za mkono akimaanisha kwamba amemnyoshea mkono. Then Mange Kimambi akaendelea akisema kwamba ni kama ile historia Kiba aliweka kwenye Seduce Me ya kupata watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 24. Kulikuwa hakuna Mtanzania aliyewahi kufanya maajabu hayo kabla ya Seduce Me. Sasa na leo mfalme kaanzisha jambo jipya kutrendi namba 1 TikTok. Jamani, wakianza kujigamba tu wana trend TikTok, muwakumbushe kuwa we have been there and done that, akimaanisha kwamba tayari mtu mzima Official Kiba amesha kuwepo pale na ameshasimama namba 1 duniani. Jamani, wasanii wa huku Marekani kutrend TikTok ndo kila kitu kwao, au sio? Anakwambia viewers wa YouTube, sijawahi kuona msanii wa huku akijisifia au kusifiwa kwa sababu ya views wa YouTube, ila kama nyimbo yake itapenya na kupendwa mpaka watu wakaicheza kule TikTok, basi hapo huwa inakuwa very big deal kwao. Jamani, wasanii wa huku Marekani kutrend TikTok ndo kila kitu kwao. Anyway, watoto wa TikTok please endeleeni kuitrendisha Ndombolo Challenge hashtag ikitrendi na watu wa nchi zingine wanaona na kuifanya ngoma hiyo izidi kupenya ile kinoma noma, au sio? Bana, huo ni ujumbe wa mwanadada Mange Kimambi ambaye ameuandika siku hii ya leo pale katika ukurasa wake maalum wa peji ya Instagram, na hii ni mara tu baada ngoma ya Ndombolo kutokea pale Kings Music bana kupenya na kufanya maajabu pale katika mtandao wa TikTok. Lakini pia Mange anamwambia Watanzania kwamba jamani, tujifunze kusifia vya kwetu. Hii ni historia mpya kabisa imewekwa Tanzania, mambo ya kutrendi namba 1 duniani TikTok ni mambo ya kina DRAKE, CHRIS BROWN na Megan na kina DRAKE wenyewe siku hizi huwa wanavizia kutoa nyimbo zenye dance ili zikatrend kule TikTok. So this is a huge for Kiba. Huo ndo ujumbe wa mwanadada Mange Kimambi. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na ngoma hii ya Kings Music ambayo imewakutanisha wasanii wote ambao wanaunda lebo ya Kings Music? Hapa namzungumzia msanii kama Abdukiba, K2ga, Tommyflavour pamoja na mtu mzima Alikiba kufanya maajabu kuanzia pale YouTube, iTunes na kule TikTok. Dondosha maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Kama nilivyokuambia before, jina langu naitwa Christ Boy underscore tz. Bana, bye bye, see you next time.